Hapa leo nimesimama kwenye kingo za mto Rhine, moja ya mito mikubwa kabisa barani Ulaya ambayo inaunganisha mataifa kadhaa. Huu mto Rhine umeunganisha mataifa sita, kuanzia Uswisi ambako umeanzia, unapitia Liechtenstein, Austria, Ufaransa, Uholanzi na hapa Ujerumani. Mto huu unatumika kwa ajili ya kusafirisha bidhaa, kwa hivyo ni njia kubwa kabisa ya kiuchumi kwa wakazi wa maeneo haya, lakini pia ni mto ambao unatumika kama chanzo cha kuhifadhi na kudumisha mazingira. Kando ya mto huu ni bustani kubwa na nzuri kabisa ya miti na majani, ambapo ndege na viumbe wengine wanaishi, ambapo wakazi wa maeneo haya huja kwa ajili ya kujipumzisha. Kando ya mto pia ni barabara maalum kwa ajili ya watembeao kwa miguu na pia kwa ajili ya waendesha baskeli, na pia kila baada ya masafa mafupi pana benchi au pana deski ambalo ungeweza kukaa na kupunga upepo wakati ambapo mwenyewe ungependa kuwepo kando ya mto kubarizi na kujistaladhi, kubarizi na kustaladhi nafsi yako. Nayo pia katika kingo za mto huu basi pia ni viosk kwa ajili ya kuuza vinywaji na vyakula vidogo vidogo, vyakula ambavyo ungeweza kula wakati ukiwa unapumzika katika parking au katika bustani ya mto huu, na pia kuwe na maegesho kwa ajili ya magari ambao wanakuja na magari yao kwa ajili ya kupumzika au kufanya kazi maeneo ya karibu na mto huu. Kwa hakika miongoni mwa faida kubwa kabisa za kuwa na maeneo kama haya katika taifa ni kutunzwa, nayo pia kuwatunza binadamu, kuwatunza wakazi wa mataifa hayo. Matumizi ya mto sio tu kwa ajili ya kupata maji na kadhalika, lakini pia ni kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na kuhifadhi maisha ya watu.